Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Afisa afya katika kata ya Mikocheni jijini Dar es Salaam Bi Adelaida Morio amesema kuna uzembe mkubwa unaofanywa na baadhi ya wakazi wa eneo la Mikocheni kwa kuitumia mifereji ya kupitisha maji ya mvua kutiririsha maji ya taka bila ya kujali kwamba kufanya hivyo ni kosa kisheria. Akiongea na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, afisa afya huyo amebainisha sababu inayochangia kuendelea kuwepo kwa vitendo hivyo kuwa ni pamoja na ujenzi holela usiofuata mipango miji, kwamba umevamia mpaka kwenye miundombinu ya kupitisha maji taka.
Hili tatizo limekuwepo kwa muda mrefu, hasa kwa maeneo ambayo ni squatter area. Maeneo ambayo ni squatter area ni kwa mfano kama hapa mtaa wa Darajani na Mikocheni A. Watu wengi wamejenga kuziba maeneo ambayo gari inaweza ikapita kuweza kunyonya yale maji taka. Sasa lakini mikakati ambayo tulionayo ni serikali ya mtaa kuwaita wananchi kuongea nao ili tuwaone watu wa DAWASCO waone wanasaidiaje swala hili liweze kuisha. Wito wangu kwa wananchi kwa sasa ambapo DAWASCO bado hawajaja kukaa na wananchi kujua gharama zake zikoje, kila mtu ajaribu kuhifadhi maji yake kupitia mashimo ya maji taka ambayo yanakuwa yamejengwa kwenye vyoo kwenye maeneo ya nyumbani kwao.
Tuendelee kupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Buguruni Mivinjeni Bwana Barua Mwakilanga leo ametoa msaada wa mabati 30 ambayo yatatumika kuezeka ofisi ya Chama cha Mapinduzi tawi la Buguruni. Akiongea mara baada ya kukabidhi msaada huo kwa mwenyekiti wa CCM tawi la Buguruni, mwenyekiti huyo wa serikali ya mtaa amesema kwa sasa ujenzi wa ofisi mpya ya CCM unaendelea na hivyo msaada huo wa mabati utasaidia kupunguza gharama ambazo zingetokana na ununuzi wa mabati.
Nilichokifanya hapa ni kuwa nimetekeleza katika utekelezaji wa ilani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sisi wenye viti wa serikali za mtaa ni wajibu wetu kuweza kukitumikia chama, kwa sababu chama ndicho kilichotupa ridhaa ya kuweza kuongoza. Sasa chama ndiyo baba yetu, kwa hiyo chama kimetufunza, kimetuelekeza na kimetupa taratibu namna gani tufanye kazi kwa karibu sana na chama. Chama na serikali ni kitu kimoja, kwa hiyo ndio maana nikachukua uamuzi wa kuweza kuhakikisha kwamba leo nimetimiza lile ombi na nimekuja kuwagaia zile bati 30 kwa ajili ya ujenzi wa tawi la CCM Buguruni Mivinjeni. Hizi ni katika vitu ambavyo sisi serikali ya mtaa Buguruni Mivinjeni tunaendelea kufanya day to day. Tunafanya hivi kwa sababu tunatimiza wajibu wetu na tutaendelea kufanya hivi mpaka hapo tutakapoondoka madarakani.
Tawi la Buguruni Mivinjeni si kwamba lilikuwa halina ofisi, isipokuwa lilikuwa na ofisi ya kupanga. Walikuwa wanapanga ofisi kwa kulipa kodi kila mwezi. Baada ya muda si mrefu, uongozi ulipoingia uliokuwepo ulitafuta eneo kwa kushirikiana na mwenyekiti wao wa mtaa na kujenga ofisi. Ofisi imefikia kwenye hatua ya kupauliwa, sasa walikuwa na upungufu wa kupata bati. Wakamwomba mwenyekiti wa mtaa, naye amekubali kutoa hizi bati kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa jengo la ofisi ya CCM tawi la Buguruni Mivinjeni.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imeifunga mitambo yake katika ofisi ya afisa mtendaji wa kata Mikocheni ambayo sasa itatumika kufanya baadhi ya kazi zikiwemo ukataji wa leseni za biashara, lengo likiwa ni kupunguza msongamano wa wananchi wanaokwenda katika manispaa hiyo kupata huduma hiyo. Afisa mtendaji wa kata Mikocheni ameiambia Kurasa leo kwamba kupitia ofisi hiyo wananchi wataweza kupatiwa huduma kama zile zilizokuwa wanazipata katika manispaa ya Kinondoni na hivyo kupunguza usumbufu wa kutumia muda mwingi kwenda kupata huduma katika manispaa hiyo.
Tumefungiwa mtambo maalum wa kuchukua mawasiliano. Mtambo huu, satellite hii itakuwa inachukua katika jengo la APF hapo tawa, kwa sababu ile ndio jengo ndefu hapa halmashauri ya manispaa Kinondoni. Kwa hiyo tutachukua mawasiliano pale kwa kutoka Kinondoni moja kwa moja. Hivyo hapa katika ofisi yetu ya kata tutatoa huduma zote ambazo zinatolewa na halmashauri. Lengo ni kupunguza msongamano wa watu na kuchukua muda mrefu kupata huduma katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Na mteja anatakiwa awe na dakika 2 ya kuhudumiwa, ahakikishe kwamba huduma aliyofuata katika serikali ya ofisi ya kata imekamilisha na yeye amepata kitu alichokikusudia.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu.
Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.